Natumai uko sawa kabisa. Usiku mwingine tunakutana ndani ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nikufahamishe tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Naitwa Ahmed Abdallah, tuwe sote mpaka mwisho. Mbio za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara zimeanza kuelemea mabingwa wa msimu wa 2012-13 Azam FC baada ya jioni ya leo kushindwa kuwashusha kileleni mabingwa wa kihistoria Yanga kufuatia kulazimishwa sare ya magoli 2-2 na wabishi wa Kino KMC. Hata hivyo, sare hiyo imekuwa habari njema kwa kocha wa KMC Mrundi Etienne Ndayiragije ambaye amesema imemsaidia kuona picha halisi ya maendeleo ya timu yake kwa kulinganisha na mwanzo wa msimu. Lakini kocha wa Azam FC Mdachi Hans van der Pluijm amesema hakufurahishwa na namna timu yake ilivyocheza na hasa mwanzoni mwa mchezo huo.
Nashukuru Mungu kwa ku create hizo nafasi. Kupata na hizo goli mbili ni kupongeza kwanza. Naangalia kitu positive kwanza kipo ndani. Kama nina uwezo kufuata hizo goli mbili, nahitaji tena kutumika tena kwa kudefend ili naweza nika defense, kwa sababu kitu cha kwanza kwenye timu lazima usiruhusu mpinzani kuingia. Ya mambo ya kufika huko mbele inakuwa ni kazi ya mwalimu na mengine yote lazima tuyafanyie kazi. Kwa hiyo ni kazi inaonekana imefanyika. So kwa hiyo tunahitaji tena kuongeza bidii, kuongeza nguvu tena, na tukitarajia wakati wa tukiruhusu tena kwa dirisha dogo tena tutaongezaje huko pande zote, kwa idara zote, ili tuongezee tena nguvu, tuongeze nguvu ya kudefend, tuongeze nguvu ya kucreate ma chances, afu tuongeze tena na nguvu ya kumalizia hizo chances.
Yeah, I don't think that we started well. We lost too many duels. But later on we came in the game and yeah, we could have won the game and they could have won the game.
Sidhani kama tulianza vizuri mchezo huu. Tulipoteza mipira mingi ya juu ya kugombania, lakini baadaye tukarejea vizuri mchezoni.
It was a game from mistakes.
Tungeweza kushinda mchezo huu, lakini pia hata wao wangeweza kushinda.
It was a game with on both sides chances.
Ulikuwa mchezo uliojaa makosa, mchezo uliokuwa na nafasi pande zote endapo zingetumika vizuri.
If we should have played it out well, balls, through balls, you have to bring them back.
Mpira unawakuta walinzi hawajajipanga na kupatikana kwa nafasi za kufunga, lakini pia hata kwa wapinzani walipata nafasi hizo.
Defenders are running back, and then from the second line you come and you get scoring chances enough. We got scoring chances enough, but also the opponent.
Wakati makocha wakisema hayo, manahodha wamezungumzia mazingira ya mchezo na hali ilivyokuwa uwanjani.
Mimi nasema pointi moja tulipata ni mbaya kwetu kwa sababu sisi tumejipanga tunashinda mchezo huu. Nachoweza kusema huu ni mpira uko hivi, sisi tumejiandaa kutaka kushinda na wenzetu tumejiandaa. Tumefanya makosa, ametuadhibu, hatimaye imetupelekea kupata draw katika mchezo huu. Mimi nasema huu ni mpira, mchezo wa makosa, kwa sababu hata ukiangalia katika ligi defense yetu ndio imefungwa magoli machache ukiangalia na timu nyingine. Mimi ninachosema ni huu ni mchezo, tumefanya makosa leo, ametuadhibu, ndio mpira uko hivyo.
Ya kwanza tunamshukuru Mungu kwani tumemaliza mchezo salama. Nafikiri kama mchezo ulikuwa mzuri. Tulikuwa na gisi ya kupata matokeo lakini Mungu alikuwa hakupenda. Nafikiri tumepata nafasi tukazikosa na wenyewe walipata nafasi wamezikosa. Nafikiri hayo ndio matokeo ambayo Mungu alikuwa amepanga siku ya leo.
Katika mchezo huo Azam FC mara mbili iliyobidi wapambane kutoka nyuma na kusawazisha.
Yakub Muhammad. Haya, bado Emmanuel Mvuyekure anajaribu kuweza kuingia ndani, amempa Konga Mwasapili. Mvuyekure weka ndani kule, kaa vizuri tena, nafasi weka ndani kule, bao la kwanza. Alijaribu kuingia akafanya kazi ya ziada Hassan Mwasapili, akamudu kuweza kumwekea Konga Kabunda katika nafasi nzuri, lakini akajikuta anashindwa kuweka mpira kambani. Jitihada za kuweza kuokoa za Nicholas Wadada hazikuweza pia kuzaa matunda. Mbio jaza Majalo ndani huku, Coutinho tafazwa Rafael Coutinho. Nina jambo la kuweza kuifanyia Azam kabla ya kwenda half time. Eno Kata aliweza kumchekecha Kevin Kijiri kwa utulivu wa kutosha. Rafael Coutinho akaweka mpira katika matagio ya kuku na kuwafanya Azam FC warejee mchezoni. Haya, wametoa wamiliki wa mpira vijana wa KMC. Emmanuel Mvuyekure, Kibingu ameweza kuingia, Kibingu cha vizuri, nafasi tena, bench Rayman Mgangula, kazi nzuri sana ikifanywa na Rehan Kibingu ambaye alipiga shuti lililochezwa na mlinda mlango Raza Kabalora. Rayman akaukuta na akaenda akauweka mahala ambapo Razak hakuweza fika. Chris Salum Abubakar weka mpira mmoja mbele huku sasa kwa Donald Ndombo Ngoma. Ngoma! Salum Abubakar Shioboy alimtazama kwa macho pevu Donald Ndombo Ngoma ambaye alikuja akamchekecha kwanza Yusuf Ndikumana kabla ya kupeleka tabu kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Ni shida.
Huko mkoani Iringa katika uwanja wa Samora, Wana Paluhengo Lipuli FC wao wametumia vyema uwanja wa nyumbani baada ya kuwapapasa mafande wa Ruvu Shooting ya mkoani Pwani kwa magoli 2-1, ambapo magoli yote ya Lipuli yalipatikana katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Zuhura Suheri yeye ana taarifa zaidi.
Lipuli FC wajukuu wa Chifu Mkwawa ndio walikuwa wa kwanza kuimarisha ngome ya Mutwa Mkwawa katika dakika ya 35 kabla ya dakika ya 45 kuongeza silaha ya maangamizi kwa kuwaongeza goli la pili, magoli ambayo yaliwekwa kimiani na Miraji Athumani, huku goli moja likiwa la mkwaju wa penalti. Mnamo dakika ya 90 wazee wa kupapasa Ruvu Shooting wakapata goli la kufutia machozi. Kama ilivyo kawaida kwa timu nyingi zinapokuwa ugenini hazikosi malalamiko. Hapa kocha wa Ruvu Shooting akawalalamikia waamuzi.
Tunafungwa, lakini lazima nyie marefa muoneshe effective mpira. Umesema unafika dakika 10, umewekwa dakika 3, why not? Mpira gani jamaa? Hebu fikiri wenyewe. Mpira umesema unafika kipa mara ngapi kule? Kalala. Wale pale mara ngapi wameanguka? Tunafungwa kweli, lakini lazima tumuoneshe effect ya mpira. Katoni pale hivyo. Afu tutakuwa tunasikia kwa mambo kama haya.
Nje ya uwanja tukazungumza na makocha wa timu zote mbili ili kujua hali ya mchezo ilivyokuwa.
Mimi kwanza ni wapongeza wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumeweza kukifanya. Mechi haikuwa rahisi. Ruvu ni timu ngumu sana, ni timu kongwe katika ligi. Kwa kweli tulitegemea mechi itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu ambazo kwa tunazihitaji.
Mungu, mechi ilikuwa nzuri, tumecheza timu moja nzuri, Lipuli timu moja nzuri. Wametufunga, wametuwahi mapema kutufunga. Tumetumia makosa mwanzo ambayo kutufunga. Na mjua mtacheza kwao anakuwa adventure na event kubwa, lakini nasikitika zaidi ukiangalia mpira umesimama muda mwingi, lakini Farika ikadeka 3 golikipa Lipuli karibu anafika mara 10 pale, hatuona action yoyote, hata kadi hajampa. Ukaangalia players wao wanajiangusha, lakini dakika 3 nasikitika hilo. Lakini mechi ilikuwa nzuri, mapambano kwa mazuri. Malalamiko yangu no refa, lazima kuna fair. Dakika lazima yule unaona dakika mpaka dakika 9 inawekwa. Mechi ya juzi ya nani Manchester United dakika 10 imewekwa. Si mtu anajiangusha mara 8, kwa ISO anaweka dakika 3. Kwa hiyo sijaona fair kwa marefa leo.
Wana Paluhengo Lipuli FC, huu ni mfululizo wa ushindi katika uwanja wao wa nyumbani. Kutoka katika uwanja huu wa Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Ligi hiyo itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja kati ya Mbao FC na African Lyon kwenye dimba la CCM Kirumba mjini Mwanza. Kuelekea kwenye mchezo huo, timu hizo zimefanya mazoezi yao ya mwisho huku kila timu ikijinasibu kuibuka na ushindi katika mechi hiyo. Taarifa kamili na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Mbao FC iliyotoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Azam FC inatarajiwa kuwa mwenyeji wa African Lyon kwenye dimba la CCM Kirumba, ambapo baada ya mazoezi yake ya mwisho kocha mkuu Amri Saidi akajinasibu kwa kikosi kipo kamili gado kupooza machungu ya kipigo cha 4G.
Maandalizi, tumefika safari juzi, jana siku nzima tumepumzika. Jioni tulifanya mazoezi light kidogo, lakini hali ya hewa sio nzuri kama unavyofahamu Mwanza sasa hivi mvua ni nyingi, lakini leo tumekuja kufanya mazoezi rasmi. Tumefanya mazoezi yaliyotumia kama dakika 60 70 kuangalia miili ya vijana inarudi katika hali yake, lakini tunashukuru tumefanikiwa hilo na vijana wamefanya mazoezi vizuri na wako salama kabisa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya African Lyon hapo kesho. Mimi nasema washabiki wa klabu ya Mbao na wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport klabu yao.
African Lyon bado inachechemea licha ya kuwakosa wachezaji wake nyota katika mchezo huo. Kocha na kaimu Adam Kipatacho amesema wamekuja na tahadhari kubwa kuwakabili wapinzani wao.
Kuna Luna kesho hawezi kuwepo, kuna Wazi Juma, kuna Gambo kesho hawezi kuwepo, nafikiri tuna Jackson Gervans. Na kikubwa zaidi sisi tumekuja hapa Mwanza, kwanza tunawaheshimu Mbao. Mbao ni timu kubwa, wazoefu kwenye ligi, wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tumekuja kwa tahadhari kubwa sana. Ndio maana unaona tunafanya mazoezi jinsi gani tunajilinda.
Jinsi gani tunaweza tukashambulia kwa wakati, jinsi gani tunaweza tukapata pointi 3.
Aidha, akafichua siri juu ya ujio wa kocha mpya katika klabu yao.
Tunategemea kumpata kocha. Nafikiri wiki hii kuna mzungu anakuja, Popadic, anatoka Amsterdam. Nafikiri wiki ijayo tutakuwa naye na kuanzia hizo mechi za Ndanda, mechi ya Yanga, mechi na KMC, mechi na Mwadui, tutakuwa naye mwalimu atakuwa shafika. Mimi na uhakika timu haiwezi kushuka. Wapenzi wetu wa Afrika Lion wala wasio na wasiwasi huo.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Tanzania inatarajia kupokea ugeni mkubwa kutoka kwa wawakilishi wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF pamoja na ujumbe wa wagombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa viongozi wa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, ujumbe unaotazamiwa kutua nchini kuanzia Desemba 16. Mkurugenzi wa michezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Yusuf Singo amesema hayo wakati akizungumza na MSHIKEMSHIKE juu ya maandalizi kuelekea michuano ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 AFCON Under 17 ambayo Tanzania itakuwa mwenyeji April mwakani.
Kama unavyojua kwamba mwaka kesho tutakuwa na ugeni wa nchi 8 hapa kwa ajili ya final za michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17. Sasa leo tulikuwa na kikao kingine cha maandalizi, of course tumeongea vitu vingi, lakini moja kubwa lililojiri ni maandalizi ya draw kwa ajili ya kupanga makundi na kupanga ratiba kwa ajili ya mashindano hayo. Draw hiyo itafanyika tarehe 20 hapa nchini na kuanzia tarehe 15, 16 tunataraji kupokea ugeni kutoka shirikisho la mpira barani Afrika. Kwa hiyo wao watakuja kusimamia draw pamoja na mambo mengine, watafanya ukaguzi kwa mara ya mwisho kujua ni jinsi gani tunaendelea na maandalizi ya mashindano haya. Fursa ni kubwa, ugeni ni mkubwa, na 19 FIFA inakwenda kwenye uchaguzi wake wa viongozi wa juu. Kwa hiyo tunataraji vile vile wa viongozi wengi wa FIFA watakuja kwa sababu itakuwa ni moja kati ya maeneo yao ya kutafuta kura. Kwa hiyo kwa vyovyote tutapokea nchi nyingi. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara kujitangaza, lakini watu wa utalii na vitu kama hivyo kujitangaza ni fursa ambayo wanapaswa kuitumia Watanzania. Kamati yetu ya marketing ilikuwa inajiandaa, nafikiri karibuni itaanza kurusha matangazo yake ili watu wawe aware na nini kitaendelea wakati huo.
Kutokea hapo tukapate maji ya uhai kisha tutarejea katika MSHIKEMSHIKE viwanjani. Merejea tena katika ngwe nyingine ya MSHIKEMSHIKE viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Umoja wa wanachama kutoka matawi ya Yanga visiwani Zanzibar umetoa onyo kwa wanachama na mashabiki wa timu hiyo katika kipindi hiki wakielekea uchaguzi, waache viongozi wao wafanye kazi yao na wasiwaingilie. Wakiongea katika ukumbi wa makao makuu wa klabu hiyo jijini Dar es Salaam, wawakilishi hao ambao ni viongozi wa matawi na uhamasishaji wa klabu hiyo visiwani Zanzibar wamesema wametumwa kuleta ujumbe wa mwisho kama onyo kwa wenzao baada ya wanachama wawili maarufu wa klabu hiyo kutajwa kutaka kuivuruga Yanga.
Kwanza mimi niulize, huyu mzee Akilimali pamoja na Jitu bado ni wanachama wa Yanga? Naomba niulize hilo kwanza. Naomba munipe jibu, maana nyinyi ndio viongozi. Bado ni wanachama wa Yanga? Sasa kama bado ni wanachama wa Yanga, kwa ufupi hawa sio Yanga. Kwa hiyo kama sio Yanga, nadhani tufanye maamuzi kwanza. Mkutano wote ambao kwamba tunakwenda hawa manake tuwafanye nini? Tuwafyeke. Tuwafyeke kabisa.
Hii kauli sio yangu. Kule kuna wazee wa mikoa mitano wamenituma nitoe kauli. Kama kuna mtu anakusudia kuivuruga Yanga, tuko tayari kumvuruga. Tutamfuruga kwa usalama kabisa, wala hakuna matatizo. Uwezo huo upo. Tunastahimili kwa sababu tunaheshimu sana serikali, lakini hatuwezi kuvuruga amani, hatusababishi tatizo lolote, lakini hawa watu hawatatajwa tena. Tunasema kwa nia thabiti kabisa, kwa sababu hapa tulipofika tumechoka kuvumilia. Kuvumilia kuna mwisho wake. Si tunaheshimu sana serikali, sasa ndio maana tunazidi kuvumilia, lakini kuna mwisho.
Serikali ituonee huruma sisi watu wake. Si tunahitaji furaha na sisi.
Timu ya michezo ya bunge imerejea nchini baada ya kutoka kwenye mashindano ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyomalizika Bujumbura nchini Burundi, na huku ikizoa jumla ya medali 16 katika mashindano hayo. Timu hiyo ya wabunge imewasili nchini kulakiwa na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai katika kiwanja cha ndege katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Dakika chache mara baada ya kuwasili kwa timu hiyo, baadhi ya viongozi wa timu hiyo akiwemo mwenyekiti wa timu ya bunge William Ngeleja pamoja na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson wakaeleza mafanikio waliyopata na namna walivyoshiriki mashindano hayo ya kukata na shoka.
Michezo hii ni utekelezaji wa mkataba unaoziunganisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kushiriki kwetu sisi hatushiriki kama burudani tu, lakini ni mojawapo ya vigezo vya kuimarisha umoja na ushirikiano pamoja na utangamano wa wanajamii, wananchi katika nchi hizi sita zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jumla ya dhahabu hizo zote zinakuwa 7. Kwa upande wa fedha tumepata upande wa mbio za wanawake kwenye 100, kwenye 800 na 400 pia. Kwa hiyo wametuwakilisha wabunge mbalimbali, lakini pia tumepata fedha kwenye futboli, tumekuwa washindi wa pili.
Leo nachosema ni karibuni nyumbani, karibuni sana, tumruhusu pilot aweze kuondoka. Asanteni sana.
Tanzania imepata mwaliko wa semina ya mafunzo maalum ya kimataifa kwa makocha wa mchezo wa riadha, kozi ambayo itaanza Desemba 16 mwaka huu jijini Nairobi nchini Kenya. Tanzania katika kozi hiyo itawakilishwa na mwenyekiti wa kamisheni ya makocha wa riadha nchini Boniface Akimisha, ambaye ameambia Mshike Mshike juu ya mwaliko huo kutoka shirikisho la kimataifa la riadha duniani IAAF.
Semina ya juu sana inaitwa IAAF High Level Seminar ambayo imeandaliwa na Shirikisho la Riadha la Dunia kwa macoaches katika nchi zote za ukanda wa Afrika, kwa nchi zinazoongea Kiingereza. Kozi hii kwa kweli ndugu mwandishi, naweza nikasema ni kozi nzuri sana na ni ina faida kubwa sana kwenye taifa letu, hasa katika mchezo wetu wa riadha na hata michezo mingine. Unajua michezo mingine pia inategemea riadha pia. Tunaona hata kwenye football inaweza ikahitajika wataalamu wa riadha kwenda kufundisha mambo mbalimbali yanayohusu labda speed au so level hii ya nilionayo na kwa maana ya kiinchi ina manufaa makubwa sana na ni ya level ya juu sana kwa kweli. Na hiyo kozi waga ni mahususi kwa ajili ya kuangalia hawa coaches wetu ambao tumewatrain, tumewasomesha, wako active, hawa coaches wetu wanafanya kazi huko kama tulivyowaagiza. Kwa hiyo Shirikisho la Riadha la Dunia lina mpango huo wa kila mwaka wa kufanya hivyo kwa coaches wake ambao limeshawasomesha, kuangalia coaches wetu wako active, wanafanya kazi na kuna kukumbushana mambo fulani fulani, ndio maana inaitwa refresher course kwamba.
Mashindano ya riadha yamefanyika wilayani Longido mkoani Arusha, ambapo wanariadha wanaofikia 200 kutoka ndani na nje ya Tanzania wameshiriki mbio za kilomita 15 za Oldonyo Lengai Fun Fun Run Marathon zenye lengo la kuhamasisha masuala ya utalii. Tofauti uliopo kwenye mbio hizi ni kwamba wakimbiaji licha ya kupita maeneo ya porini wamepita chini ya mlima Longido ambao watalii wengi wanaopanda mlima Kilimanjaro hufanyia maandalizi ya awali. Ramadhan Mvungi ana taarifa zaidi.
Mbio hizi ni za mara ya kwanza katika eneo hili, ikiwa ni maandalizi ya ujio wa mbio kubwa hapo Juni mwakani. Waandaji na washiriki wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mbio hizo, wanasema ipo haja ya wadau wa utalii na serikali kuendelea kubuni mbio za aina hii ili kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini.
Unakutana na twiga, unakutana na pundamilia. Ni tofauti na maeneo mengine. Manake sisi kwa 95% ni eneo la uhifadhi wa wanyamapori. Na kama ni eneo la uhifadhi wa wanyamapori, unafanya utalii bila kulipia. Kwa hiyo watu wanaondoka kwenye marathon hii wakiwa na furaha, wakiwa na kitu cha kusimulia.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukimbia porini. Kwa kawaida mimi hukimbia barabarani. Alafu ilikuwa ngumu sana kukimbia. Nilitembea kidogo pia. Lakini ninafurahi kwa sababu nimemaliza.
Ilikuwa ni changamoto sana kuambia watu twendeni Longido, lakini nawashukuru sana kwa sababu wameweza kufika wengi kwa ujumla wao, niwashukuru katika hilo. Na vile vile niwasihi wale ambao Walisikia lakini wakawa wamepuuzia kwa namna moja au nyingine. Niwaambie kwamba mbio hizi ni nzuri na wasisite, waje kutuunga mkono hiyo Juni 15.
Mbunge wa jimbo la Longido Dr. Steven Kiruswa ni miongoni mwa viongozi walioshiriki mbio hizi. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Longido, Arusha.
Naitwa Ahmed Abdallah niliyopewa hapa studio Dar es Salaam nikikamilisha MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kwa sasa nikutakie tu usiku mwema, kwa heri.